Naitwa Leiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, nakuona uko poa.
Niko poa.
Ni kitu gani unakifahamu endapo wengi wanakifahamu na wanakichukulia ni kawaida sana?
Mfano kama ni biashara, yani biashara nikizungumzia biashara labda za wamachinga wa kushika mikononi. Umeona? Mfano labda mimi nafanya biashara yangu ambayo ya kushika mkononi ya umachinga nguo. Kwa mwingine anachukulia kama labda simple simple tu kwamba labda yeye anadharau kwamba yule kazi ya yule bwana haiko vizuri, lakini upande wangu mimi fanyaje na niingizia. Umeona? Yeye nafanya kazi zangu vizuri, naendesha biashara zangu vizuri, na naendesha maisha yangu kupitia ile, lakini mwingine kama mwingine anachukulia simple kwa kuwa amekuona umeshika mkononi safi. Na hasa inakuja labda kwa wateja, mwingine mteja anaweza akaja akakuulizia bei, yani akakwambia bana mimi na shilingi fulani chukua bana, wakitaka chukua bei fulani, yani akawa anachukulia simple tu kwa kuwa anakuona wewe umeshika mkononi, lakini kumbe sio iko hivyo.
Na changamoto gani ambayo unaipitia kutokana na biashara yako hiyo?
Changamoto ambayo naipitia ni kama hivyo nilivyokuelekeza. Umeona kwamba yani mteja anaweza yani ni dharau kwa mteja, anaweza kuchukulia kwa sababu unashikia mkononi haujatundika sehemu, umeona, au hauko kwenye frame, umeona, ndio maana mteja anaweza akachukulia kama labda akachukulia kawaida tu, lakini wewe ni maisha yako ambayo unaendesha pale.
Poa, pambana, Mungu atakujalia.
Haya, sawa sawa.
Poa.
Kitu ambacho nakifahamu afu wengi wanakichukulia kawaida ni kujituma. Yeah. Wengi wanachukulia kawaida yani, lakini ukijituma unakuwa fresh. Issue kubwa ni kujituma. Vijana wengi wanachukulia kawaida kawaida, lakini ukijituma Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia ukafanikiwa kwa jambo lako lolote ambalo unalitaka.
Kwa hiyo vijana wengi wanabweteka sana
Sana vijana wengi wanabweteka, wako tu mtaani wanafanya mambo yao, lakini sio yale ambayo ya kujituma.
Ni kama kitu cha maisha.
maisha.
Yeah.
Hujanifafanulia vizuri maisha ni yamefanyaje?
Vijana wengi wanachukulia sana poa maisha. Kwa sababu gani naongea hivyo? Umenielewa? Kutokana na kwamba mtu yani anajua kama labda kwa leo labda yani anakuwa na umri fulani hivi, anapokuwa na umri fulani anaona mtu yani kama vile yani kwa mfano kama kashajikatia tamaa au anaona kabisa mimi hapa baadaye nitakuwa na maisha ambayo tofauti na haya. Yani kwamba mtu anajipa kama moyo fulani, lakini inaweza likatokea fursa au sio bwana, kwamba ya kazi au sio bwana, au fursa ya labda kifedha, mda akapata fedha fulani, umeelewa kwamba kuilinda imekuwa ni shughuli. Najua kabisa hata kama nikimaliza hii pesa nikifanyia hivi na hivi, baadaye nitakuja nipate pesa kama hii, umeelewa bwana. Na kingine na vile vile usiasi vile vile unaingia katika miundombinu. Miundombinu inakuwa ni tatizo sana, ndio maana vijana wengi wanakuwa wanajikatia tamaa, umeona bwana, wanaona wafanye tu kitu ambacho wao wanachokiona kiko sawa kwao, wanafanya hivyo, umeona bwana. Lakini kusema kwamba mtu labda achukulie serious wa maisha kabisa, ni kwamba ni mimi ngoja nifanye maisha, umeelewa? Katika watu 10 unajua unaweza kupata wawili au watatu, umeelewa? Na kutokana na mizunguko ambayo inatuzunguka vile vile, unajua vijana wengi wamezungukwa na starehe, unajua. Kwa hiyo mtu anaona yani hata kama akipata 2000 3000 kuisamini imekuwa ni tatizo, umeelewa? Sasa basi anaona hii 2000 3000 sasa nitaweza kuweka shilingi ngapi? Niweke 2000 nile buku, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hata wewe dadangu huwezi kula kwa kutwa shilingi 2000. Umeelewa? Kwa hiyo anaona bora hata itwange abaki hana hata 100 afu kesho asubuhi aanze moja. Kwa hiyo ile ni tatizo. Na tatizo ile anakuja kukumbuka kama ni tatizo pale ndipo anakuwa anapatwa na matatizo kwamba anaumwa au sio bana, au kuna mgonjwa anahitaji kumchangia, au kuna msiba, au kuna mchango aina yoyote wa kifamilia. Kwa hiyo kwake ndo anajua kabisa yani kwamba hapa kweli vile nilivyokuwa nafanya sio sahihi.
Unawaambia nini vijana?
Ninachowaambia na mimi mwenyewe nikiwemo, umeelewa? Yaani tukaze moyo, umeelewa? Yaani kama ni kufunga buti, tufunge buti kweli kweli. Na kingine zaidi ni kwamba tuheshimu kile kipato ambacho tunakipata katika hiyo hiyo mihangaiko yetu ambayo ni midogo midogo hivi hivi. Umeelewa? Na hata ukipata shilingi 2000 jaribu kujibalance. Umeelewa? Kwa sababu huko tunakoendea hali tight dadangu. Umeelewa?
Poa.
Hamna noma.
Kwa mimi naona kwamba swala la vilevi sisi wanadamu, kwa maana kwamba huwezi kutafuta hela, lazima kwanza mwili wako utengemae, uwe katika mwili uliokuwa uko sawa. Huwezi kufanya chochote katika maisha ya mwanadamu, lazima mwili wako uwe sawa. Kwa hiyo hicho kitu ambacho mimi nakipa priority ya kwanza katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kikanipa nasaba ya kusema kwamba ndio kitu ambacho naweza nikakiweka first katika maisha, na naweza nikasema kwamba hicho ukikiwa katika hali ambaye yenye ubora, basi mwisho wa siku kila jambo linaweza likatimilika. Kama vipi tufanye mathalan, ukiwa unatumia vilevi mathalan kama tunatumia mabange, masigara, mapombe, mirungi, kile chochote kile kinachoharibu mwili, basi mwisho wa siku nadhani mwili wako utakuwa katika hali ambayo haiko sawa katika mazingira ya kiafya. Kwa hiyo hata katika mazingira ambayo ya utafutaji inakuwa ni mshike hata upate mahela mabunda kwa mabunda, lakini utakuwa una mushkeli wa mwili ushautengenezea ile hali fulani. Kwa hiyo najua kwamba maradhi yapo, lakini mwisho wa siku mwili nao ukiutunza yanakuwa yale maradhi yanakuwa kidogo yanajitafuta hata katika ujaji wake. Kwa hiyo mimi priority yangu ya kwanza kusema kwamba ni kitu ambacho wanadamu au vijana wengi hawakichukulii kwamba kwa nguvu zote, yani ni kujenga miili yao ambayo ilikuwa miili isiyokuwa na dhoruba aina yoyote katika mazingira ya kiwanadamu. Hicho ndio mimi naweza nikasema priority yangu kubwa, lakini ukijua katika mazingira ambayo ya hugusi hivyo vitu, basi ni maradhi yapo ya kawaida, lakini mwisho wa siku vitu vingi sana utakuwa umejigadi navyo katika swala la maisha. Ni hivyo.
Poa.
Asante.